Kuna andiko moja liko kwenye kitabu cha Ayubu. Anasema hapo nilipotarajia mema, mabaya yakanijia. Hapo nilipotarajia nuru, giza likanijia. Kwa nini? Hatima imezuiliwa. Yale mema ambayo yalikuwa kwa ajili yako yamezuiliwa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tutaomba juu ya hatima zilizozuiliwa. Ombi la pili, tutaomba juu ya hatima zilizopindishwa. Adui anapindisha hatima yako, mambo ambayo ilikuwa ni wewe. Kuna nafasi ambayo ilikuwa ni nafasi yako. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mwaka jana nilimwombea kijana mmoja kabla ya corona, lakini kuna kijana mmoja aliletwa na mama yake. Mama yake yuko kanisani. Huyu kijana yeye ana kampuni ya utalii na ana magari, yani ana magari nafikiri kama 15 hivi, Land Cruiser zile. Na ni kijana mdogo, yani ni kijana ana miaka kama 30, kama 33, 34 kipindi hicho wakati anakuja. Sasa alipokuja mama yake akasema, nimemleta huyu kijana kwanza, mambo ya kanisa yeye hataki. Yeye ni biashara, ni hivi na hivi, nimemleta hii kwanza uongee naye afu muone. Hatukaanza kuongea na yule kijana, tukaanza kuongea. Wakati tunaongea, nikaanza kuona kijana anaanza kulia. Akaanza kulia, alafu baadaye akapiga magoti. Anasema, yani jambo kubwa ambalo mchungaji nataka unifanyie leo, naomba tu unipatanishe na Mungu. Unipatanishe na Mungu leo. Nikamwombea. Alafu mwisho akaniambia mchungaji, nina uchungu. Akasema huo mwaka uliopita, akasema alikuwa Marekani, akakutana na mfanyabiashara mmoja kule. Huyu mfanyabiashara pia anafanya biashara za mahoteli, yani yeye anajenga mahoteli. Alafu wakaingia kwenye mkataba na huyu mfanyabiashara, akasema wanataka kujenga hoteli mbili Tanzania kubwa za kitalii. Akasema ilikuwa ni mamilioni ya dola, akanionyesha na document kwenye simu yake kwamba unaona tuliingia makubaliano haya. Lakini anasema jambo la ajabu ni hili. Yule bwana alikuja Tanzania, alikuja tuonane naye. Anasema ile ametoka uwanja wa ndege, amepokelewa kwenda hotelini. Ghafla hapo rafiki yangu ambaye tuko naye kwenye kampuni amemchukua yule bwana, wanajenga naye hoteli kule Serengeti. Nikasema inawezekanaje? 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 Akasema hata mwenyewe sielewi, lakini ule mpango, ile hoteli ambayo ilikuwa ijengwe na mkataba ilikuwa ni kwamba kwa miaka 15 nitaisimamia, alafu atakuwa na share fulani. Baada ya hapo ile hoteli anakwenda kuachiwa. Lakini akasema imeenda kwa mtu mwingine. Imekwenda kwa mtu mwingine. Unaona hiyo ni hatima, lakini hatima hiyo imekwenda kwa mtu mwingine. Sawa, inawezekana hiyo ni jambo kubwa sana. Tunakuwa na mabinti kanisani au vijana kanisani. Binti anachumbiwa na kijana huyu, lakini anaolewa mwingine. Pengine huko haijawahi kutokea. Labda haijawahi kutokea. Lakini mara kadhaa nimeona anachumbiwa na huyu, lakini huyu kijana anakwenda kumwoa mtu mwingine tofauti kabisa. Na wengi wanasema kwa kweli leo ni siku ya harusi. Harusi ilikuwa ndio harusi yangu. Leo hii ilikuwa ni siku ya ndoa, ndoa hii ilikuwa ni. Kwa nini? Hatima imepindishwa. Baraka imepindishwa, imekwenda kwa mtu mwingine. Tutakwenda kuomba. Bwana asifiwe sana. Naomba nimalizie hapo. Ni mengi ningeweza kuongea kwa muda mrefu, lakini naomba tumalizie hapo. Utoke katika hali ulionayo na ufikie hatima yako. Naomba tusimame. Tukamwabudu Mungu. Tusaidie kufanya maamuzi ya kutoka katika hali ulizonazo na kuifikia hatima yako. Anza kuwa na mtazamo wa tofauti kwamba maisha ulionayo huo sio mwisho. Umaskini ulionao sio mwisho. Matatizo ulionayo sio mwisho. Bado Mungu anaweza kufanya muujiza wa ajabu sana. Hebu mwimbaji atuongoze kwa wimbo wa kuabudu na hatimaye sisi wote tutakwenda kufanya maombi. Asante.
Twakupa heshima na sifa zote, Ee Mungu, tuimbe hivyo, twakupa heshima na sifa zote.
Asante kwa uweza wako. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana. Amen. Amen. Hebu kila mmoja nataka uanze kuomba katika hali ulionayo, mwambie Bwana leo nataka kutoka. Kila hali ambayo unaiona sio ya kawaida, mwambie Bwana nisaidie leo nataka kutoka kwenye hali kama hii. Pengine ni madeni, pengine ni umaskini, pengine ni hali zote mbaya, mwambie Bwana leo nataka kutoka. Na muonyeshe Bwana kwamba kweli uko tayari, umefanya maamuzi katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya kila mmoja. Tunaweza kutoka katika hali tulionayo, katika magonjwa, katika udhaifu, katika shida, tunaweza kutoka, maana ni Mungu uliyeandaa hatima mbele yetu. Kuna hatima ya ajabu, kuna hatima ya ajabu, kuna hatima ya ajabu. Bwana umemwandalia kila mmoja mambo mema, mema ya ajabu. Tunajua kwamba maisha haya tulio nayo haya ni ya muda tu, lakini yako maisha yenyewe, yako maisha yenyewe, liko kanisa lenyewe katika jina la Yesu Kristo. Huu ni mwanzo tu, lakini wewe utatuinua nasi tutaishi mbele zako kwa jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai. Yule ibilisi ambaye kazi yake ni kupindisha hatima, mapepo ambayo kazi yake ni kuharibu hatima za watu, ninaomba mchana wa leo hizo roho zote, hizo nguvu zote ambazo adui amezitumia ili kuharibu maisha ya huyu mama, ili kuharibu maisha ya huyu binti, maisha ya huyu baba, ninaomba mchana wa leo, Bwana wa mabwana, hebu omba maombi haya, sema: Ee Mungu Baba, asante kwa mchana wa leo, niko tayari kutoka kwenye hali niliyo nayo, niko tayari kufikia hatima yangu. Nimefanya maamuzi leo, Bwana unisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, maisha yangu yafunguke, kila kilichofungwa kifunguke leo kwa jina la Yesu. Naiendea hatima yangu, naziendea baraka zangu, nauendea ushindi wangu, naendea mafanikio yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho iliyopindisha, iliyozuia, iliyoharibu hatima yangu mchana wa leo haitaweza tena, haitaweza tena kwa jina la Yesu. Hebu kila mmoja omba. Baba, asante na kushukuru, asante kwa uweza wako ajabu, asante Bwana wa Bwana, kila nguvu iliyofunga maisha ya watu, kila roho inayowakandamiza, inayowakandamiza kifamilia, inayowakandamiza kiuchumi, inayowakandamiza kiroho, inayowakandamiza kinafsi, hata hawezi kuendelea kuziendea hatima zao. Leo hii natangaza ya kwamba wawe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, maisha yako yafunguke katika jina la Yesu. Mwili wako ufunguke, magonjwa yaondoke, udhaifu uondoke, laana ziondoke, mateso yaondoke, taabu zote ziondoke. Bwana afanye jambo jipya kwenye maisha yako mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Yesu.
Mpe Bwana makofi ya utukufu. Mpe Bwana makofi ya utukufu. Na hilo ndilo neno la Bwana la mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tunafikia mwisho wa ibada yetu kwa leo. Lakini kumbuka kwenda na maneno ya Mungu, badilisha mtazamo wako, badilisha hali yako ya moyo, tendea kazi, badilisha mtazamo, usiangalie. Maisha kubadilika ni nyepesi sana kama sisi tukibadilika katika uwepo, katika kuingia ndani ya uwepo wa Mungu. Pokea baraka za Bwana sasa ili uweze kwenda kwa amani. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukupa amani.
Wema wa Mungu na fadhili za Mungu zikuandame siku zote. Baraka ya Bwana ikutangulie na baraka ya Bwana ikufuate. Mungu akulinde katikati ya maadui zako. Katika juma hili Bwana akafungue milango ya baraka mbele yako. Bwana akupe raha katika yale mambo yaliyo magumu. Bwana akayepesishe kila jambo lililo zito mbele yako. Bwana akufungulie mlango wa neema. Bwana akupe raha katikati ya maadui zako. Bwana akupe utulivu katikati ya misukosuko, tangu sasa na hata milele.